CheniUpdate, tuko maeneo ya Life Park Mwenge na tupo katika shindano la Miss Kinondoni 2019 na hapa mbele yako ndiyo Queen Mugesi ambaye ameibuka mshindi nambari 1 na ameshinda zawadi ya Mini Cooper mpya kabisa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Safi, tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pengine ulitegemea kitu kama hichi kutokea?
Yes, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vyema na ninajiamini sana. Yes.
Sawa, mimi nataka kufahamu labda changamoto ambazo ulikuwa umezipitia wakati upo kambini na unafanya mazoezi na wenzako na mpaka leo hii wewe ndio umekuwa nambari 1.
Changamoto kubwa ambayo nilikuwa naipitia, I think, ni kuconvince familia yangu, especially my dad, kwamba urembo sio uhuni as watu wengi wanavyoona. Yes, kwa hiyo kupitia kutoa hili taji la Miss Kinondoni, I think atakuwa ananiamini na I will prove him kwamba umisi sio uhuni. Kwa hiyo yeah.
Sawa, mimi nataka kufahamu labda mpaka kushinda, maana wengine wanalalamika sana kuhusiana na rushwa ya ngono kwa watoto wa kike, mpaka unashinda unakuwa umepitia changamoto kubwa sana kama hizo. Rushwa ya ngono kwa upande wako ilikuwaje? Pengine ulipata changamoto kama hiyo?
Hapana, hapana.
Haujawahi kuiface kabisa?
No, sijawahi.
Nataka kuniambia umeshinda kihalali kabisa.
Kabisa, kabisa.
Sawa, ndoto zako ni zipi mara baada ya leo kushinda?
Ndoto zangu kwanza ni kuzungumzia project yangu ya Tuzungumzie Hedhi au Let's Talk Menstruation, na vile vile kitu kikubwa, kazi ya kwanza ambayo nitaifanya ni kufikiria mashindano ya Miss Dar es Salaam, Miss Tanzania na Miss World, kuhakikisha kwamba ninawakilisha Kinondoni vyema na napeperusha bendera ya Kinondoni. Yes.
Sawa, nataka kufahamu labda mbali na kufungua platform yako ambayo ulikuwa umeizungumzia, labda tutegemee vipi vikubwa, maana wengi tumekuwa tukishiriki mashindano ya local lakini pia international huwa tunakwama. Tatizo liko wapi?
I think ni unakuja kuna tatizo lipo kwenye uandaaji, na mwaka huu naweza nikawaahidi watu wangu wa Kinondoni kwamba nimejiandaa vyema na ninajiamini kwa ajili ya mashindano ya dunia. Yes.
Sawa sawa, wakati uko katika mashindano boyfriend wako ulikuwa unamwambia nini?
I'm single. I'm single.
Sawa, watu kupropose vipi?
No comment. No comment. Kwanza ningependa kuwashukuru jamii yangu ya Kinondoni kwa kuniamini, kwa kunipa taji. Ningependa kuahidi kwamba nitawakilisha vyema kwenye mashindano yanayoendelea mpaka Miss Dunia. Na vile vile ningependa kuahidi kwamba nitaongelea na nitakuwa sambamba pamoja nanyi kuongelea matatizo, changamoto zinazokabili jamii yangu ya Kinondoni na Tanzania kwa ujumla.
Sawa, hali ilikuwaje pale mara kabla ya kutangazwa wewe kuwa mshindi, labda hali ilikuwaje katika wenzako labda na wewe mwenyewe?
I was so nervous. I was so nervous.